Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu wamenufaika kwa kupata barabara za vijijini zenye urefu wa kilomita 4412, madarasa 100, nyumba za walimu 84, mabweni ya wanafunzi 22, matundu ya vyoo 373, madawati 2498, zahanati 24, nyumba za watumishi wa afya 19, mifereji ya umwagiliaji yenye urefu wa mita 66,253, mabwawa ya maji yenye ujazo wa mita milioni 34 kwa ajili ya matumizi ya binadamu na mifugo, pamoja na uhifadhi wa mazingira na misitu kupitia upandaji wa miti ekari 51,000. Aidha, jumla ya vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza 22,303 vyenye wana vikundi 311,114 vimeundwa katika halmashauri 54 za Tanzania bara na Zanzibar, ikiwemo Unguja na Pemba, ambavyo vimeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2.5 na uwekezaji akiba unaendelea. Ndugu zangu viongozi, vile vile mkurugenzi mkuu ameeleza kuwa kwenye kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu kaya 253,117 zimeshiriki katika miradi na hivyo kupata ajira ya muda mfupi. Sambamba na hayo, wanafunzi 1,805,613 wa shule za msingi na wanafunzi 448,409 wa shule za sekondari waliandikishwa. Nimefurahi kusikia kwamba mwaka jana 2019 wanafunzi 277 wanufaika wa TASAF wamejiunga na vyuo vikuu mbalimbali. Hongereni sana. Hii maana yake isingekuwa TASAF huenda wanafunzi hao wasingepata fursa hiyo ya elimu. Hali kadhalika wanufaika wa mpango huu hivi sasa wanafuga jumla ya ng'ombe 11,120, mbuzi 2,745,000, kuku 12,053,000 na nguruwe 781,400. Vile vile miradi ya kilimo 561,300, biashara ndogo ndogo 91,745 zimeanzishwa ili kuongeza kipato cha kaya. Zaidi ya hapo, wanufaika wameweza kuboresha makazi yao kwa kujenga na kukarabati jumla ya nyumba 43,280 na wengine wanaendelea kuziboresha. Hongereni sana TASAF. Hongereni sana wazee wetu mlioisimamia TASAF. Ndugu zangu, haya kwa uhakika ni mafanikio makubwa sana. Hivyo basi napenda kutumia fursa hii kurudia tena kuwapongeza Mzee Mkapa, Mzee KIKWETE, Mzee Mwinyi na viongozi wengine wote waliohusika katika kutekeleza mpango huu. Nakumbuka mzee mstaafu wa awamu ya 4, Mzee Jakaya KIKWETE, alianzisha pia mpango maalum wa kusaidia wajasiriamali maarufu kwa fedha au mabilioni ya JK, nayo yalipunguza umaskini katika maeneo mbalimbali. Nampongeza pia Mheshimiwa Dr. Shein kwa kusimamia vizuri utekelezaji wa mpango huu wa TASAF kule Zanzibar. Taarifa zimetolewa, lakini pia nawapongeza watendaji wote wa serikali zetu mbili waliosimamia utekelezaji wa mradi huu. Kwa namna ya pekee kabisa napenda kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kuwashukuru sana wafadhili na wadau mbalimbali tunaoshirikiana nao kutekeleza programu hii wakiongozwa na Benki ya Dunia, na mwakilishi wa Benki ya Dunia yuko hapa. Wengine ni DFID, SIDA, USAID, Bill and Melinda Gates, OPEC Fund, Norway, Ireland, UNDP, ILO, UNICEF, WFP, UN Women na UNFPA tunawashukuru sana. Na matokeo ya fedha zao zimeanza kuweka impact kubwa sana kwa Watanzania katika kuondoa umaskini. Asanteni sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Waswahili wanausema kwenye mafanikio changamoto hazikosekani. Hivyo basi hata kwenye mpango huu wa TASAF zimejitokeza baadhi ya changamoto. Mathalani, kupitia zoezi la uhakiki wa kaya maskini lililofanyika kuanzia mwezi Novemba 2015 hadi mwezi Juni 2017, tuliweza kubaini uwepo wa kaya hewa, narudia, kaya hewa 73,561, ambapo kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Na hapa nafikiri ni miongoni mwa akina Makonda ambao walizitumia hizi fedha kwenda safari ya Dodoma wakati sio masikini, na ninaomba kama hili ndio ukweli, Makonda azirudishe hizi fedha. Kama ni kweli alitumia fedha za TASAF akaenda nazo huko alikokuwa anaeleza, inawezekana nimemsikia vibaya, na yeye hahusiki kwenye kaya maskini. Mkae mziangalie hizo fedha, lazima azirudishe. Kwa hiyo ni kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Inawezekana wa 34 yule ndio Makonda. Kaya 18,211 zilikuwa na wanakaya waliofariki hawapo, 18,211. Kaya 18,700 ambazo hazikujitokeza mara mbili kupokea ruzuku, wameenda hawapo, hawapo, kwa hiyo hazipo, hawakujitokeza kupokea ruzuku. Kaya 9,903 zilizohamia vijijini au mitaa au shehia ambazo mpango haujaanza, na kaya 5,134 ambazo wanakaya wake walikuwa wajumbe wa kamati ya usimamizi wa jamii au halmashauri za vijiji au mitaa, au pia ni viongozi na watendaji. Wale viongozi nao wakajiorodhesha kwamba ni kaya maskini, wako 5,134. Halmashauri 10 ambazo zilikithiri kwa kuwa na kaya hewa ni Songea Manispaa ina kaya hewa 2,991. Chamwino kwa watani zangu wanakotoka huko Mheshimiwa Ndugai palikuwa na kaya 1,840. Kinondoni kaya hewa 1,538. Ilala kaya hewa 1,476. Moshi Manispaa kaya hewa 1,071. Arusha mjini kaya hewa 851. Temeke kaya hewa 2,012 na Dodoma mjini kaya hewa 1,334. Buhigwe anakotoka waziri wa fedha kaya hewa 862 na Morogoro kaya hewa 954. Hii ni aibu sana kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri hizo kwa kutokusimamia masuala ya kaya hewa. Hata hivyo, zipo halmashauri 10 Ambazo zilijitahidi kudhibiti vitendo hivyo na kuwa na idadi ndogo ya kaya hewa. Halmashauri hizo ni Pangani kaya hewa 149, Kilolo 211, Unguja 242, Igunga 76, Mtwara Manispaa kaya hewa 25, Rorya kaya hewa 207, Mkinga 140, Babati mji kaya hewa 45, Geita mjini kaya hewa 56 na Chunya kaya hewa 104. Nazipongeza halmashauri hizo. Orodha ya halmashauri zote na idadi ya kaya hewa zilizobainika nimeziambatanisha katika hotuba hii. Nafikiri watakapowagawia hotuba, nafikiri zitakuwa tayari, mtapitia, na wasimamizi wa wizara zinazohusika na masuala haya muwapelekee viongozi wahusika ili mambo ya hewa hewa yasiendelee kuwepo, ili fedha zinazotolewa ziende kweli kwa walengwa wanaotakiwa. Ndugu zangu, ukiachilia mbali hilo la kaya maskini hewa, changamoto nyingine kubwa tuliyoibaini kwenye awamu zilizotangulia za mpango huu wa TASAF ni kwamba kiasi kikubwa cha fedha, takriban asilimia 67, kilikuwa kikielekezwa kwenye kutoa ruzuku. Na kama mnavyofahamu, mara nyingi ukimpa mtu msaada wa kifedha tija yake inakuwa ndogo sana. Hata maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba usimpe mtu samaki bali mfundishe kuvua samaki. Na hii ndiyo sababu mara nyingi tulisikia baadhi ya wanufaika wa ruzuku walikuwa wakizitumia fedha kwenye ulevi na wengine kuongeza mke wa pili au wa tatu. Na ndiyo maana wanufaika waliofanya kazi vizuri ni wanawake, kwa sababu wao huwa hawatoi mahali kwa kuongeza mume wa pili au wa tatu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.